Na mzozo mkubwa umeibuka kuhusu matumizi ya maji ya mito katika eneo la Loitokitok, kaunti ya Kajiado, ambapo wakazi wanawalaumu wakulima kwa kuvamia vyanzo vya maji na kutumia maji hayo kunyunyizia mashamba. Kulingana nao, mifugo wa wakazi wanaotegemea maji hayo katika nyanda za chini wamesalia kuhangaika. Robert Masai anaarifu zaidi kutoka Kajiado.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri katika eneo hili la Loitokitok, kaunti ya Kajiado. Baada ya eneo hili kupokea mvua kidogo kwa misimu minne mfululizo, viwango vya maji kwenye mito mingi vimepungua pakubwa na kusababisha wakulima, wafugaji, wakazi na wanyamapori kung'ang'ania maji kidogo ambayo yanapatikana. Katika eneo la Isinet kwenye chemichemi za Ngong'u, hali si hali. Wakulima wamevamia vyanzo vya maji hapa ili yawafae kunyunyizia mashamba yao.
Watu wameweka mashini kama mashini 4 hapo karibu kwa mto. Huko chini iko mashini 3 hapo kwa mto tu.
Hajaweka pembeni, ameweka mahali source inatoka. Na kiingia ndani, sioni kama iko kitu kingine inaweza endelea.
Ni hatua ambayo imepunguza maji yanayotiririka kuelekea upande wa chini wa mto huo, wakazi wakisema kwa sasa mifugo wao pamoja na wanyamapori wanaotegemea maji hayo wanasakamwa na kiu.
Hii generator ni watu ambayo hawagusiki, ni watu tunawajua, ni matajiri wa hapa Sineti, matajiri wa hapa Kimana. DCC ukikaribia hao watu wanatoa barua ya warma, kila mtu anatoroka.
Hawana utu kabisa na wanafanya vibaya sana kwa vizazi vinazokuja, kwa sababu tukishaharibu vyanzo vya maji then maisha yetu itakuwa hatarini.
Unfortunately, last week mtu mmoja katika sehemu ya Rombo aliweza kuangamizwa na buffalo katika sehemu hiyo. Over obstruction ya maji katika sehemu mingi ama katika sehemu za juu, tunaona ya kwamba inachangia sana kueneza mzozo baina ya wanyamapori na wananchi.
Ni hali ambayo serikali imekiri kuwepo, ikiwalaumu wakulima kwa kukiuka taratibu za matumizi ya maji.
Tujiheshimu kama wananchi mwanzo, ndiposa mkita usaidizi wa serikali pia tupate kusaidiana kwa pamoja.
Kwani ni haki gani hii watu wako nayo? Hawa wako huku juu wachukue maji yote, wala huko chini wakose. Mahali ambapo hakuna haki hakuwezi kuwa na amani, na kama hatutazingatia mambo kama hayo, basi kesho watu watapigana.
Hata hivyo, serikali imetangaza kupiga marufuku matumizi ya maji kwa kutumia kangavuke au jenereta karibu na vyanzo vya maji.
Na kwa sababu nimethibitisha kutoka kwa ofisa mwenyewe ambaye anasemekana amepeana leseni, basi kwa hivi sasa mbele ya Deputy County Commissioner hakuna mtu ako na leseni hapo. So mimi natoa agizo kwamba hizo generator zote zitolewe mara mo.
Chemichemi ambazo zinakodolea macho hatari ya kukauka ni pamoja na Ngong'u, Shurie, Kimana miongoni mwa zingine, baadhi ya maafisa wa serikali wakilaumiwa kwa kufumbia macho uharibifu huo. Miaka 5 iliyopita viwango vya maji kwenye mto huu wa Kimana vilikuwa hapa, lakini matumizi ya maji bila kufuata taratibu imesababisha viwango hivyo kupungua. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kimana, Kajiado Kusini.